Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki.
Mwishori oye! Mwishori oye! Mugeni Muriega. Asante Mheshimiwa Rais, tumefika hapa ukituongoza kwa sababu kuna ile kazi uliahidi hawa watu, na hiyo kazi ingine umeanza na ile haijafanyika itafanyika. Rais amefanya kitu mzuri. Amefika hajafika? Rais William Ruto amefika hajafika? Amefika hajafika? Mnakaribisha rais hapa kwetu. Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa hii area juzi Januari, ulinituma nikakuja pale Aguthie na pia ile charity pande ya Endarasha, na hao ni watu wazuri, hao watu wanaunga serikali mkono 100%. Niguo kana teguo? Si namna hiyo? Si muna support serikali ya William Ruto? Mimi wakati wa campaign tulikuja na William Ruto hapa na wale wengine tukaomba kura mkatupatia. Wakati mmetupatia, rais ameeleza ile kazi amekuwa akifanya for the last 2 years. Kwa sababu siku ile tumeshika usukani, mambo ya uchumi ilikuwa mbaya, shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, inflation ilikuwa juu, bei ya unga ilikuwa juu, bei ya mafuta ilikuwa juu. Hiyo miaka miwili rais amekazana tukimsaidia, na sasa uchumi hata kama hujakuwa kabisa mzuri, mambo imeenda kuonekana imeenda vizuri, kwa sababu unga ambaye ilikuwa 230, 240 iko 120, 130. Shilingi ilikuwa 165, sasa iko 128, 129. Bei ya mafuta ilikuwa 217, sasa imepungua, imekuja around 160, 165. Kwa hivyo rais amekazana. Fertilizer ilikuwa 7,000, 6,500, sasa ni 2,500. Bado hatujakamilisha safari ya kuboresha uchumi, lakini sasa ni afadhali kidogo. Vile vile uchumi unaendelea kudhibitika. Rais ameanza sasa mambo ya barabara, mambo ya stima kama hii yameleta hapa, mambo ya masoko, mambo ya mashule, na hiyo ndio kazi mlipatia rais. Kweli si kweli? Lakini kuna watu wengine sijui kazi yao ni kuchochea wananchi kutoka asubuhi mpaka mchana. Kazi ya viongozi sio kuchochea wananchi. The work of leaders is not to incite the public. The work of leaders is to provide solutions for the challenges the public is facing. Kweli si kweli? Na mimi nimekuwa Minister for Interior miaka miwili, lakini saa hii rais amenipatia heshima ya kuwa msaidizi wake kama Deputy President wa Kenya. Sasa nimeona kuna watu wengine walikuwa wananipatia advice. Nimefanya sasa miezi nne kama Deputy President. Kwa sababu ile kazi ingine ya security nilisukumana, tukapambana na majangili na terrorist nini nini, tukafaulu kiasi. Kweli si kweli? Hii kazi ingine kuna wengine wananiambia hapana, wewe kama Deputy President lazima usumbuane na rais, lazima upinge rais, lazima usumbue rais. Mimi nataka kuuliza watu ya Nyeri, kazi ya Deputy President ni kupigana na rais wa nchi? Sio, ni kazi ya upinzani. Si upinzani ndio unatofautiana na rais? Kazi ya Deputy President ni kusimama nyuma ya rais, kumsaidia kazi, kusukuma maendeleo, mahali vitu inakwama, anakuja kumsaidia kukwamua. Kama rais hawezi kufika kila mahali, anamsaidia kufika pale. The work of the Deputy President is to be the principal assistant, the most available person to support the agenda and the programs of the government as he supports the president. Kweli siku. So mimi nataka, kwa sababu viongozi ni wengi na sitaki kuongea sana, nataka niwaulize swali. Mungetaka nianze kukorogana na Rais William Ruto ama mungetaka mimi nimsaidie Ili tusukume maendeleo yetu ya Kieni, ya Nyeri, ya Mlima na ya Kenya. Nisaidie rais kusukuma maendeleo, kujenga masoko, kujenga affordable housing, kuweka stima na barabara. Nisaidie nisisaidie? Nisaidie nisisaidie? Wangapi wanasema nisaidie rais? Bas, so I think leo nimefanya public participation. Wale walikuwa na advice ati kazi ya rais ni kupigana na rais, watafute mtu mwingine. I am not available. I know my job under the constitution and the public has validated that position. Si namna hiyo? Bas, kwa sababu tuko hapa na rais ameshaongea, nitawajulisha wale viongozi wengine kidogo, hatutaongea sana, alafu.